Mwili wa mwanaume mmoja umepatikana eneo la Mukumu, kaunti ya Kakamega, huku majirani wakidai marehemu alifariki kutokana na pombe baada ya kubugia pombe hiyo akiwa njaa. Aidha, inadaiwa alikosa matibabu ya dharura baada ya tukio hilo na kupelekea kifo chake. Tupate habari hii ya kusikitisha.
Kifo cha marehemu kimeibua mgogoro mkubwa kati ya wakazi wa eneo la Mukumu, familia ya marehemu, kwani majirani wanadai familia ya marehemu ilimtekeleza hata baada yao kuwa na uwezo wa kumsaidia, kama anavyoelezea mkazi wa hapa.
Kitu imesikitika, wale watu wamekuja kubeba yeye jamaa yake ni watu majiant, wana mwili mzito. Sasa nashindwa kwa nini wakusaidia huyu mpaka imefika kiwango anauawa na njaa. Hata nimeona wanakuja sikuamini, watu wana tumbo kubwa, viuno kubwa, na ni wanaume, nashangaa sana.
Mmiliki wa nyumba aliyokuwa amekodi marehemu anaelezea kwa masikitiko kuwa mpangaji alikuwa anaugua kwa muda mfupi na baadaye akampata ameaga nyumbani kwake.
Si ati mtu alimuua, alikuwa akikonjeka akitembea, na hiyo ugonjwa ilimlemea tu kwa siku moja, sio siku mbili ama nini. Kusikia ni mgonjwa, kesho yake kutuma mtoto aende waangalie, ndio kupata yeye ameenda.
Wakazi wa hapa wanaendelea kunyoshea kidole cha lawama familia ya marehemu ambayo ilifika eneo la tukio na kumsafirisha marehemu bila usaidizi wowote, hata maafisa wa polisi, jambo ambalo liliwazuia maafisa kufanya uchunguzi wa kifo chake.
Kifo chake sisi hatujui, ya alipatikana kwa nyumba na alikuwa tu mtu anatembea. Hata jana alikuwa Kakamega. Hawa wangekuja aidha kama ni polisi wanachukua, wanaweza kuja baadaye wenye familia watuambie sasa tunachukua mtu yetu, wanaita kivuli chini, yani ndio mbebe vitu zake, lakini hao wamebeba karibu kila kitu. Sasa nyumba iko bure, hawajafanya hivyo.
Kifo cha mfanyabiashara huyu wa mitumba kimeelekezea wakazi wa hapa kulalamikia gharama ya juu ya maisha, wakisisitiza kuwa njaa imeua mwenzao.
Huyu kijana kitu ilimuua ilikuwa njaa. Huyu mchana kijana kuwa na chakula. Na kwa hivyo Kenya yetu naomba sisi wamama tuko hapa tuko na njaa.
Njaa imekuwa mingi. Ruto, shukisha vitu watu wasikufe hivi bwana.
Chenye kimesababisha amekufa ni njaa, sababu vitu viko juu, mtu anakunywa lakini bati hakuli. Njaa imeua mwenzetu.
Wairimu Kimani, Look Up TV.